Watu wengi wako na wivu na mimi, ati wanasiasa wananivalisha. Mimi tangu siasa ishe, mimi naweza kupruvia speaker, hata nyumba yangu watu wenye wanalipa na diaspora. Wewe kama una network utasikia.
Order, order. Nuru, concentrate pale.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ni kama hii 700 iliuma watu sana, kwa sababu kila mtu 700 700. Hiyo ilikuwa tax yangu, tax ndio niliendea. That is my tax. Hakuna pesa imeandikwa Nuru Okanga, hakuna pesa imeandikwa Sudi, hakuna pesa imeandikwa Ruto. Pesa ni ya Wakenya.
But point yake amesema ya kwamba
Na nilipewa pesa yenye nilikuwa nanunua chumvi hiyo muda yote.
amesema ni mtu wa serikali alikupea pesa.
Sasa Mr. Speaker, vitu zingine hata wewe hufai kuongea.
Order.
Mr. Speaker, mtu anasema alinipea pesa kama serikali na yeye mwenyewe anashindana na shati moja. Yeye mwenyewe ni wa... Yaani uko na pesa nimekushinda kuvaa. Mr. Speaker, si ujisaidie kwanza. Wewe tulia.
Order.
Nyinyi mnapiga kelele.
Ni time yake ndiye anakula.
Kwani time yangu nakula? Nikiongelelewa nikatae kurespond ati mada mada. Mada ndio nini? Mr. Speaker, nitaongelea mada moja peke yake. Hii mambo ya Sakaja Nairobi kwenda na baba Raila Odinga akaokoa jahazi. Na tumeona sister yake ametuja akasema ya kwamba baba angekaa kando, awaje ma MCA wafanye kazi. First of all, Mr. Speaker, mimi ni kijana ya Raila Odinga na mimi huwa naongea. Hata ukikasirika wewe kasirika. But mimi Nuru Okanga, ID yangu ukiweka kwa poto ya ODM itatoa majina yangu full kuonyesha mimi ni mwana ODM na niko one term. Hata baba mwenyewe Raila Odinga anajua kijana yake Nuru Okanga ni one term. Na watu wa two term muache feelings, tupige siasa ili iko neutral, tupige siasa ili.
Wewe ndio uko na feelings.
Nimeona watu wa two term wananyesha sana. Siasa ukinyesha utakufa haraka. Mwache kunyesha, tushindane hapa kiidea. And Mr. Speaker, baba Raila Odinga tunampenda sana, lakini Nairobi County inanuka. Angeacha ma MCA wapeleke hii Spax nyumbani. Sakaja hakuna kitu anafanya Nairobi, hakuna, totally hakuna. Kazi yake ni bangi na pombe, bangi pombe, bangi pombe. Na kama hakunywi pombe, twende kwa daktari apimwe, kama hana nifungwe. And Mr. Speaker, haimaanishi sisi ya Raila Odinga akikosoa Raila ati wamekosana. Afadhali rafiki mwenye anakuambia ukweli kuliko mwenye anakudanganya. Nyinyi mnadanganya Ruto tu tamu hapa, kwa sababu wengi hapo ukiangalia Mr. Speaker wanasema two term, two term, wameshajua wakikuja hapa waimbe two term, Ruto atawaita State House. Wanaenda wanapewa 2,000 tena wanarudi tu hapa. Wanaenda huko wanapewa tatu wanarudi tu hapa. Mr. Speaker, nikimalizia, mimi kama mtu wa one term, Wamunyoro amesema ya kwamba anataka president. Kikatiba ya Kenya inaweza mruhusu kama Mkenya wa kawaida. Swali yangu ni je, hii impeachment anajua kesho atakuwa ametoa? Na Mr. Speaker, nataka Wamunyoro anisikize mzuri. Hii ni point inaenda kwa Wamunyoro direct. Wamunyoro, nataka Gachagua anipate, kwa sababu saa zingine mnasema mimi sijasoma, lakini niko na akili ya kuzaliwa. Kuna akili mara mbili,